Tunaendelea kumtafuta huyo mtu. Huu mambo ya mito haya. Kwa hiyo msije mkafika stage mkasema labda tumechelewa kufika. Tukasema hivi, tukiondoka jioni hatuwezi tukaja tukafanya kazi usiku. Hizi sehemu ni hatarishi. Unaweza ukaja kufanya kazi usiku kwenye hizi eneo ukamwacha tena mtu majini. Lakini tunawapenda sana na sisi tupo kwa ajili yenu nyie, kuhakikisha tunaokoa nyie pamoja na mali zenu. Ninachotaka kusema ni kwamba tutafanya utaratibu na mheshimiwa diwani, tutengeneze utaratibu wa kuwatengenezea mbinu pia za maokozi, kwa sababu unaweza ukatumia nguvu kwenye kuokoa kuanzia asubuhi mpaka wiki, ila usipotumia akili na maarifa humpati mtu. Ndio maana tulikuja kwenye tukio la kwanza, yule mtoto yule, watu walihangaika, sisi tulifika tukamchukua, sio? Kwa hiyo mzee mkasema kwamba labda sisi kuna tunatumia maarifa. Ndio maana tukifika kwenye tukio huwa tunauliza kwamba mtu yuko sehemu gani na tunafanyaje. Lakini hii mbinu ni waahidi kabisa kwa kupitia mheshimiwa diwani tutaileta kwenu, tuwafundisha wanaofanya maokozi, ili inapotokea changamoto nyingine, hata kama tutachelewa, wanaweza wakatumia hiyo nini, hiyo mbinu. Niwapongeze waokoaji waliokuwa wanaokoa kwenye hili dimbwi. Hili dimbwi mnavyoliona sio mnavyolifikiria, lina matope. Unaweza kwenda kumuokoa mtu na wewe ukabaki humo humo. Kwa hiyo wapo.